Assembly of Kirinyaga.
Haya yanaendelea kutokota, lakini mtazamaji, awali tumeangazia taarifa kutoka Busia ya viongozi wa dini kutatizwa na korona, na haya yanajiri vilevile katika kaunti zinginezo ambapo viongozi wa siasa na dini sasa mjini Embu wanaitaka serikali kuyafungua makanisa. Wanasisitiza kwamba sauti ya jamii inahitajika mno wakati huu wa kupambana na korona. Viongozi hao wanadai kuwa serikali imewatenga katika kufanya maamuzi ya maana wakati huu mgumu. Aidha, wanadai kwamba hatua hiyo imesababisha madhara makubwa makali mno kuliko yale ya korona, kama vile vita baina ya wanandoa majumbani, sonono na msongo wa mawazo vilevile wanasema vimeripotiwa makanisani.
Sisi kama kanisa tumeona ni vyema na ni vizuri jambo lolote linapofanywa, mikakati yote inapofanywa, mapendekezo yanayofanywa, pia kanisa, maana ni sekta ambayo ni ya muhimu sana, ambayo inatoa ushauri wa kiroho, iwe ikihusishwa. Na ningelipenda kusema jambo hili la COVID-19 isiwe ni jambo ambalo limekuja kunyamasisha kanisa, lisiwe linakosa kusema yale yanayofaa kusemwa wakati kama huu. Tumeona majuzi kuna mjadala ambao unapelekwa bunge ya Senate juu ya mafundisho ya sex na kuavya mimba. Kwa hivyo ninasema kanisa ni vizuri wapewe na nafasi hata wanapopeleka mijadala kama hii, tuone itaathiri kiasi gani na kiwango gani katika serikali yetu.
Tunaweza kubaliwa kuwa na nafasi ya kukutana watu wawili watatu, even to give them counseling, especially at this time wakati ambao kumekuwa na mambo ya vita manyumbani na ile mambo ya kutoelewana. We have also been able to tackle the issue of pombe. We know that serikali inaweza kuwa imepeana the inaitwa the kibali za licenses za kuuza mapombe, but then at this time tunaona wakati mwingine imekuwa too much in our area.
Viongozi wetu wa dini pia ni watu ambao wanajali maslahi ya watu wao. Kwa hivyo wakiambiwa wazingatie mipangilio ya jinsi ambavyo watu watakuwa wanaketi kwa kanisa, mimi najua watafanya hivyo. Na pia wale ambao pia ni waumini ni watu ambao wanajali maisha yao.
Na katika masuala ya zaraa, waziri wa kilimo Peter Munya amewaahidi wakulima wa kahawa katika kaunti ya Kiambu jeki ya shilingi milioni 450 ili kuondoa